Tambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Akina mama ye.
Tunasema amka kwa sababu kumepambazuka.
Amka. Amka.
Kwa hivyo ukiamka ukapambazuka, kwa sababu kumepambazuka, utapata habari njema hii. Hapa niko na, yani naogopa hata kama kumgusa vile, kwa sababu huyu ni mheshimiwa sana. Huyu anaitwa
Salamu.
tunatafuta namna ya cheo tungekiweka vizuri kwa Kiswahili. Mimi kwa Kiswahili namuita nabii. Lakini kwa Kihaya tunamuita Mbandwa.
Embarwa yawa kama.
Yaani Mbandwa ya Bakama.
Tangu enzi na enzi.
Kwa hivyo Mbandwa anaitwa Mtalemwa. Na Mtalemwa nikusaidie ndugu mtazamaji, kwa sababu mimi ni Mhaya najua. Mtalemwa maana yake asiyeshindwa.
Mtu asiyeshindwa.
Unaona? Ndio maana tunasema mtumie majina yenu ya asili yenye nguvu, asiyeshindwa. Mbandwa Mtalemwa. Hapa tuko kwenye ofisi ya mapokezi ya jengo ambalo huyu Mbandwa Mtalemwa alilitoa kwa serikali. Na hiki kilichoshika ni mkataba wa makabidhiano ya jengo la kliniki ya kina mama wajawazito na watoto walio chini ya miaka 5. Ingawaje nilipotembea nikakuta kumbe sio wanawake tu na wanaume. Hii ni hospitali, ni zahanati kabisa. Amejitolea kajenga. Najua umeona. Sasa ndio nakwambia nini kinaendelea. Aliandika mkataba akasema nimekabidhi, yani mimi Mbandwa Nabii Sadamu Paisi Mtalemwa tarehe 17 mwezi wa 7 2019, anasema nimekabidhi jengo la kliniki ya kina mama na wajawazito na watoto chini ya miaka 5 katika kitongoji hiki cha Mahame, kijiji cha Makarwe, Mahane, kijiji cha Makarwe, wilaya ya Muleba, kwamba jengo hili nimelijenga mimi mwenyewe, yani amelijenga yeye mwenyewe na anakabidhi kwenye serikali ya kijiji cha ya Makarwe, na anasema kwamba hatatoza gharama yoyote katika jengo hili, hakuna cha kodi nini, hakuna, bure, na kwamba asitokee mtu yeyote wa familia yake au uongozi wowote wa kijiji au wa wilaya kudai jengo au malipo yoyote kutoka kwenye jengo hili.
Ni bure.
Na namba 5 nasema jengo hili litatumika bure kipindi chote hadi zahanati ya kijiji itakapojengwa na kuanza kutumika. Kwa hiyo yani mkichukua miaka 7, 10, 12, ingawa tunajua Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yake, najua watajenga mapema. Lakini wewe umesema yes
Kuondolea adha akina walikuwa wanatembea muda mrefu.
kwenda kwenye oh.
Hata mvua inaonyeshea, kurudi jioni usiku. Msongamano wa kituo cha afya.
Na ukasema kwamba serikali ya kijiji itakapojenga jengo la zahanati ya kijiji na kuanza kutumika, urudishiwe jengo lako. Yaani umewaazima bure. Jambo gani kubwa sana hili? Huyu ni mganga wa jadi wa asili, ni Mbandwa. Karibu mwana na binti wa Mama Afrika. Bado tuko Muleba. Hii ni mara ya pili tunakuja mahali hapa ambapo tulitembelea majuzi hapa Mahani Makaru. Kuna dispensary hapa, na leo ni siku nzuri ya mama na mtoto. Kwa hiyo kuna kina mama, kuna watoto, tukasema ni vizuri tuje tuseme nao. Afu tuko na yule mfadhili ambaye ndiye alitoa jengo hili kwa ajili ya huduma hii, kajitolea mwenyewe mpaka wapate ya serikali, anasema mtanirudishia jengo langu. Kwa hivyo karibu, tembea nami Prince Katega wa pili, mwanaharakati wa ukombozi wa fikra ya Mwafrika, tuone watu wazalendo wanavyofanya kazi. Yes, karibu na wewe mzalendo.
Kipande cha kitenge kibaki unapeleka kwa funda na kushonea nini? Barakoa. Hata kanga unaenda unachukua, wanakushonea nini? Barakoa. Kila unapoenda Uweze kuvaa barakoa. Wanakuambia kwamba hivi virusi vinavyoleta corona vinapitia kwenye njia ya hewa. Ina maana mfano kama saizi, ndio maana nimekaa mbali na nyie, lakini napokaa karibu fanya vikiingia kwenye pua au mdomoni, sharti upate nini? Upate corona. Halafu hata nifanya nikatema hapa chini, sawa? Napotema chini, vile virusi ni vizito, havitoki haraka haraka. Wewe unaweza ukaja ukawa unaokota iza kuni au nini, vile virusi vitaenda kwenye mikono yako. Hapo hapo unakuja kujishika iza usoni, iza puani au kwenye mdomo. Vile virusi vimeshafanya nini? Vimeshaingia.
Ya ndugu binti na mwana mama Afrika unayetutizama katika chombo chetu hiki kitukufu cha United Kingdoms of Africa. Kama nilivyotangulia kusema, hapa tuko kata ya Buleza, kijiji Makalu. Hapa tuko kwenye tunakiita kituo cha afya.
Hapa ni sehemu ya kutolea huduma za mkoba.
Ya huduma za okay, hapa kunatolewa huduma za mkoba ambazo tumesikia hapa Mama Olikiriza Mary ambaye ni afisa muuguzi msaidizi amekuja hapa na huwa anakuja mara kwa mara kutoa huduma, hasa kama siku ya leo ambayo ni ya clinic ya mama na mtoto. Kwa hivyo na mmemfahamu, mmemwona niliye naye pembeni hapa, naomba ajitambulishe, lakini najua kwamba yeye ndio mfadhili wa hili jengo. Ya, amejitolea sana huyu mheshimiwa, na yeye ni mzee wa mila. Mzee wa mila na jadi, lakini pia ni mshauri wa chama cha waganga wa tiba asili wilayani. Kwa hivyo ana kazi mbili, lakini mzee wa mila pia tumeshatembelea huko. Kama mnafuatilia video zetu, hata juzi tulikuwa kwake pale, anafanya mambo makubwa sana ya jadi, anatumiwa na Mungu kufanya huduma hii ambayo imekuwepo miaka milioni nyingi sana kabla hizi hazijaja. Na ya naona alivyovaa hapa ni mkereketo wa Chama cha Mapinduzi. Na naomba ujitambulishe.
Mimi naitwa Samuel Costa, mwana mazingira katika taifa ni mshindi wa pili.
Ndio. Okay.
Vile vile katika mkoa ni mshindi wa kwanza. Kwa hivyo na mimi ni jirani yake na mganga wa jadi huyu
Mtalemwa
Mtalemwa.
Saddam Price. Sawa, kwa hivyo kwa niaba ya kina dada, kina mama hawa na watoto, tunaye ni kama nilivyomtambulisha hapa Olikiriza Mary. Hebu nini tuambie, kwa sababu chombo hiki kinatizamwa, kinasikilizwa na ni dunia kabisa, lakini tunalenga sana viongozi wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wa sekta mbalimbali, lakini pia na wazalendo mbalimbali wanatizama. Kwa hivyo tunataka kujua changamoto kwanza, au kabla ya changamoto, unasemaje kwa mtu ambaye amejitolea kupata hili jengo? Na nilimsikiliza juzi hapa akanionyesha na mkataba kwamba mimi nalitoa bure, lakini wakati serikali inajipanga ikishajenga sasa la kwao au la kwake, basi akasema mtanirejeshea jengo langu bila malipo yoyote. Kwanza hilo unalisemeaje hilo?
Kwanza kabisa tunamshukuru sana kwa uzalendo aliouona na kuwahurumia wakina mama na watoto kujitolea kutoa hii jengo. Ni wachache, sio kusema kwamba ni tajiri sana kwa kusema kwamba na vitu vya kupoteza, lakini ile huruma aliyoona kiukweli, wakina mama walikuwa wanateseka. Hata sisi wanaowahudumia tulikuwa tukiteseka pale mwanzoni tulipokuwa tunapatia huduma.
Yeah. Ni kwamba ni mbali sana.
Hapakuwa mbali, ni katikati, lakini hapakuwa na mahala pa kufanyia kazi.
Yeah.
Unajua mara nyingi kazi zetu zinahitaji usiri, zinahitaji usiri, alafu zinahitaji uwe umetulia.
Yeah. Okay.
Lakini ulikuwa unakuta wakati mwingine mama unamwambia atandike kama hapa chini kanga yake, ndio na wewe pige magoti uanze kumpima. Wakati mwingine wakiweka kama majani, Siku nyingine mkichelewa, ukija wakasema leo tutafanyia hapa, unakuta kuna nyoka. Sasa kweli alitukomboa, tunamwombea kwa Mungu.
Hongera sana. Hongera sana mtaalamu Mtalemwa Saddam Paisi. Ya, sasa hilo ni jambo zuri sana. Na hapa kwa kusikiliza sauti hii popote ulipo, si lazima hata uwe mzaliwa wa Muleba au wa kata hii, lakini popote ulipo, huu ni moyo ambao tunauhitaji huko kwenye kata yako. Kama unaona watu wanapata shida, na nimeshawahi kuona wengine wanapimia kwenye mti pale na nini. Kwa hivyo kama uwezo unao, basi nia uwe nayo, fanya kama alivyofanya mheshimiwa huyu Mtalemwa ili mambo yaende. Tunajua serikali ina kazi kubwa sana. Sasa tukisubiri mpaka wajenge tutakuwa tumechelewa. Unajitolea kama yeye amejitolea, definitely alijenga kwa sababu zingine. Basi tunakualika kupitia sauti hii. Na mimi sikujitambulisha kwenu, mimi ni Mulangira, yani mwana wa ufalme au Prince Katega wa pili, ni mwanaharakati wa ukombozi wa fikra ya Mwafrika. Nataka tufikiri sawa sawa kama hivyo mtu amefikiri sawa sawa kwamba wanapana nao uwezo huu, wacha nijitolee. Kwa hiyo tunafundisha watu wawe wazalendo, maana uzalendo haufundishwi tena shuleni siku hizi. Kwa hiyo kwa kipindi chetu hiki tunachotumia kuzunguka Tanzania, tunataka mambo haya yawepo. Na nimefurahi kuona mzee wa mazingira, tuko pamoja na wewe, tutakuhoji tuambie moja mbili tatu. Mazingira yalikuwa yanatunzwa na Abakama, hawa makingo wanajiita machifu. Kwa hivyo hata kama umeona gari yangu hapo nimepamba majina, picha kadhaa za machifu, huku nimeweka za marais. Kwa hivyo hawa tuwarudie, tujue kwamba wapo. Nina uhakika wapo. Tunaye chifu gani hapa?
Wapo haviboreshwi tena
Okay, basi kwa sauti hii tunataka tuanze kote uliko wewe, uko Arusha, Shinyanga, wapi, Sumbawanga, lazima tuwatafute wale watu wetu wa jadi, wanajua mambo na wao ndio wanaboresha mazingira. Kuna mito, kuna vijito, kuna bigabiro. Kwa hivyo ya na kujua ukweli wa mambo yanavyokwenda ya.
na kupata historia.
Kwa hivyo sasa narudi kwako Biorikiriza Mary, afisa muuguzi msaidizi. Tunataka tujue changamoto. Okay, hizo zingine kazi tatua Mwami Mtalemwa. Lakini sasa je, zipi ambazo mnakumbana nazo kwa sasa? Ukiongea kwa niaba yao, najua lazima unazijua zote.
Changamoto sasa tunazokumbana nazo, ndio tumepata jengo, tunapima vizuri, kila kitu kipo, lakini hata kuja kufika huku barabara ni shida.
Hata hilo tumeliona na sisi na gari yetu hii.
Maji kweli tunajua anatupenda, lakini pengine na sisi tunaona tunamchosha.
Ndio.
Make ametupa jengo, halafu pia anatuchotea maji ya kunawa tunapokuja kutoa huduma. Lazima anapojua kazi zetu tunaendelea na kunawa, tunapomaliza kazi ni kunawa, pia na yeye anachota, anatutafutia maji, hatujua anayatoa wapi, lakini sisi tunakuta maji. Lakini tunaona hiyo na yenyewe ni changamoto.
Kubwa.
Maana ukiangalia hapa, ukaangalia mto huko kule chini mbali, kijiji kizima hakina maji, kusema kwamba kuna maji au kuna tepo au kuna nini, mpaka aende kuyachota mtoni.
Okay.
Sasa naona hiyo ni changamoto kubwa. Angalau serikali ingekuwa kuna uwezekano, sijui na jana najua kwamba inaweza aidha ikawa au wafadhili wowote wenye nia njema na kijiji cha Makarwe, halafu na sisi wanaofanyia hapa kazi, angalau ka barabara tukatengenezewa, halafu pia tukapata na maji, ili mtu anapoingia akafanya kazi kwa kujisikia.
Ndio. Okay. Ya, kwa safi sana. Nimeona umeme juzi tuliona huko wa sola.
Ninasema umeme mbadala
Okay. Kwa hiyo wao nao umefunga mwenyewe.
au
Sawa. Kwa hiyo hiyo ni issue kwa sababu kuna swala la REA
Na hiyo ni naelea
walete umeme. Ya, tumekusikia.
maana tulipofikia, wakati mwingine unaweza ukaangalia, ina maana kama kuna kazi yetu sasa hivi tunaenda na dijitali, sio lazima tuweke kwenye kompyuta.
Ndio.
Sasa wakati mwingine kama hakuna umeme wa kusema kwamba uko permanent wa kuaminika, unaweza kuwa umefika katikati, umeisha seti, umeme unakatika, mfumo wote unafanya nini?
Wa kuaminika ndio. Ndio inafutika.
Unafutika.
Yes.
Kweli hayo ndio
Ndio changamoto kubwa. Kwa hiyo barabara ili pafikike kirahisi, tunahitaji umeme wa uhakika na maji.
na maji.
Ya. Nina uhakika eti mnasemaje, si mnayataka hayo?
Yes. Basi tumpongeze kiongozi wetu kwa makofi kwa kulisema hilo ili tuendelee ongeza makofi sana. Yes. Hicho ni kigeregere safi sana. Kwa hivyo ni vyema sana kuona hivyo, na sisi tulitangulia hapa kabla hajaja, lakini pia huyu mheshimiwa mkuu wa jadi ambaye ndio mfadhili wetu wa jengo hili, naye tumpigie kigeregere. Izidi kumuongeza hamasa. Inawezekana akasema basi ngoja nijitolee tena nitafute generator wakati tunaendelea. Najua Mungu anambariki sana kwa sababu yeye anajua jadi na mila, na nyinyi na sauti hii jadi na mila. Mshawahi kufika kwake? Kuna mtu amefika kwake kwenye Nyaruju pale? Hakuna mtu ameenda? Kama kuna aliyeshawahi kwenda angalau amshe mkono hivi tuone kama yuko mmoja. Wewe umeshaenda? Aha. Sasa mimi nawaalika, pana mambo mazuri makubwa pale. Ya, anafanya maombi lakini kutumia jadi. Ya, sisi tumetoka mbali kabisa huko Dar es Salaam. Tulisikia habari zake tukasema lazima twende. Kwa hivyo ni muhimu sana mna connect na wazazi na bibi na babu wale ambao ndio malaika wetu, si ndio? Msiseme tu Ibrahimu na Yakobo na Mtume Muhammad peke yao. Sawa, nao wapo, lakini na Kashasira na babuye na wakwetu hawa. Si ndio? Mnaoshawahi kuwasikia? Na Wamara ni muhimu sana kabisa. Na Kimuli, unaona bado wako, ni roho zao zinatenda, wanatupenda. Tumegundua kuna mambo saa nyingine mengine hayaendi vizuri, kumbe mmeachia pale kwa bibi na babu zetu. Kwa hiyo tumefurahi sana, tunajua mmetusubiri kwa muda wa kutosha, lakini kama alivyosema ofisa hapa anahudumia eneo kubwa. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa kusubiri, lakini sasa dunia imewaona kwamba mpo kweli na kituo kinatenda. Juzi tulivyokuja palikuwa patupu. Ya. Kwa hivyo kwa ruksa yako, kama umemalizana nao, tunaweza tukawaruhusu sisi tubakie tuseme mawili matatu. Ya, kwa ruksa yako kama uko tayari kwa ruhusu.
Sasa kina mama namba alikuwa hajapimwa. Yote mmemaliza? Sasa imeshaisha. Sasa nawashukuru sana na kwa kuvumilia, na muendelee na moyo huo huo. Wamewapa tarehe ya kurudi. Tutakutana siku hiyo hiyo.
Naomba kuona hiki ulichovaa. Unaweza kutusomea kimeandikwa nini? Umepewa kitu hapa.
Afya kabla ya yote.
Kwa sauti?
Afya kabla ya yote.
Kwa hiyo afya ndio roho. Yes, ndio msingi. Safi kabisa.
Asante sana, tunashukuru.
Wasichana wadogo sijawapa.
Mtakuwa mnawasomea. Kumbe wengine walikuwa hawajapata bwana.
Jackie iko wapi?
Jacqueline.
Leta. Ndio nawapenda kesho.
Na
Ahiro.